Kwa lugha nyepesi, inawezekana mwaka 2023 ukawa ni mwaka wa tofauti sana, kwa sababu asilimia kubwa ya mastaa wetu wanaenda kutengeneza historia ambazo nadhani kwa namna moja ama nyingine wengi hawakuzitarajia, wengi hawakuzitegemea, na yawezekana hata akilini kwa wadau wengi wa muziki, lakini pia wale ambao wanaifuatilia Bongo Flava haikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo walikuwa wanavitarajia hivi karibuni. Tulianza na Diamond Platnumz, alifanya press yake akazungumza mambo mengi sana ambayo yanaashiria amani, lakini pia yanaashiria kutokuwa na matatizo na wasanii wengine ambao wote wapo katika tasnia moja, huku wakiwa na mpango sawa ambao ni kuipeleka Bongo Flava yetu mbali zaidi. Ikaja kwa Harmonize, tunakumbuka siku ambayo aliachia Single Again Remix kwa maana ya tarehe 18, aliandaa moja kati ya sherehe ya kutambulisha wimbo wake, lakini pia ikiwa ni sehemu ya yeye kuzungumza na waandishi wa habari ambao wanapeleka taarifa moja kwa moja kwa mashabiki zake, na ilikuwa ni siku ambayo hata yeye mwenyewe kwake ilikuwa ni ya kihistoria. Of course tulifika pale na alizungumza mambo mengi sana. Moja kati ya kitu ambacho asilimia kubwa ya watu walifurahishwa nacho ni pale ambapo aliweka wazi kilichotokea kati yake yeye na mpenzi wake wa zamani. Alizungumza mengi sana, lakini alizungumza kwamba hakuwahi kuchukua pesa yoyote ile kutoka kwa wasanii ambao walikuwa wakifanya nao kazi, kwa maana ya wale ambao walikuwa chini ya recording label ya Konde Music Worldwide ama Konde Gang, hapa ikimhusisha Killy pamoja na Cheed, kwamba hakuchukua pesa yoyote na alishawahi kukaa nao chini kuzungumza nao na kufanya mambo kadha wa kadha. Akagusia pia mpaka issue ya kunyang'anya magari wasanii, huku akiweka wazi kwamba magari ambayo walikuwa wanapewa haikuwa na maana kwamba watu wamenunuliwa magari, hii gari ni ya kwako basi kafanye mitikasi yako, no, isipokuwa anasema mimi binafsi nilikuwa natamani watu hawa tuishi nao kama ambavyo sisi tunaishi. Of course mimi natembelea magari makubwa, vipi kameramani wangu awe anatembea kwa mguu? Vipi msanii ambaye anatoka naye kwenye recording label moja awe anapanda daladala ama ana request bajaji au bodaboda, which is not good. So alichokiamua ni kwamba alizungumza na management yake akiwemo kina Jembe kwamba yes, hapa tunaweza tukawachukulia gari hawa na wao wawe sehemu njema kabisa ya familia. Lakini kubwa kuliko yote ni kupitisha msamaha kwa watu wote ambao alikuwa na tofauti nao. Ilianzia kwanza siku ya Jumamosi, kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika ujumbe mzito kabisa na mrefu unaosomeka hivi, ngoja ninukuu kidogo na kurudia ujumbe huu. Alisema, leo nina furaha, furaha ambayo inaweza ikanifanya nimuite Mwijaku, Baba Levo na H Baba pamoja. Leo ndio utagundua nani alikuwa kwangu kiunafiki na nani alikuwa upande wangu kimaslahi. Binafsi nataka kujua nani alikuwa mshikaji wa kweli. Alikuwa mshikaji wa kweli kati yao. Atakayewahi kufika akavaa amependeza na nyeupe zake vizuri kabisa, huyo ndio mumzingatie zaidi. Mjue kabisa alikuwa rafiki damdam. Leo, leo, leo Konde Village, hakuna medias, hakuna recording for the memory. Kwa akaweka wazi kabisa kwamba ni maana ni siku ambayo yeye alitangaza msamaha wa moja kwa moja kutoka moyoni kwake. Watu wanaweza kashtuka, kwa nini alimtaja H Baba, kwa nini alimtaja Mwijaku, kwa nini alimtaja Baba Levo? Kwa sababu hawa ni sehemu ya watu ambao walikuwa wakimsema sana katika mitandao ya kijamii. Kila mmoja analifahamu hilo na kila mtu alikuwa anazungumza la kwake. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinazungumzwa zaidi ni kuhakikisha kwamba jamaa kwa namna moja ama nyingine either anarudi nyuma ama kupunguza baadhi ya watu ambao walikuwa na imani juu yake. Sasa baada ya hilo, Harmonize hakuishia hapo bwana. Jana ndo kitu ambacho amekifanya ni kikubwa kupita kawaida. Safari hii si Baba Levo tena, wala si Mwijaku tena, lakini pia si H Baba tena, bali mpaka Diamond Platnumz amekuja kuhusishwa humu. Amekuja mpaka akina Jablant, akina Cheed, Killy na watu wengine wote ambao kwa namna moja ama nyingine wao wanahisi jamaa aliwakosea. Aliandika tena kwamba hakuna aijuae kesho. Nitajitahidi sana kusamehe kila aliyenikosea. Naamini sijakamilika. Best friend forever reminded me that.
Akaweka hivyo kwa maana ya kwamba hakuna ijuaye kesho, nitajitahidi kusamehe kila aliyenikosea. Naamini na mimi pia sijakamilika. BBF kwa maana best friend forever amenisisitiza jambo hili. Sasa kwenye best friend forever hapa, mtu ambaye amemention na kumuonyesha kama ni best friend wake basi ni mwanadada Hamisa Mobetto. Walionekana wakiwa pamoja, wakifurahi kwa pamoja, huku pia kila mmoja akimuita mwenzie BFF kwa maana best friend forever. Alianza Harmonize kwa kumposti Hamisa Mobetto. Watu wengi hawakuamini kile walichokiona, wakajua labda kwa sababu jamaa na promo nyimbo yake ikawa ni sehemu ya yeye kuendelea kuifanyia promotion nyimbo yake, lakini la hasha, haikuwa hivyo. Baadaye Hamisa mwenyewe na yeye akaja akaposti kwamba wamekaa pamoja kwenye pool party na wanaonyesha furaha kwamba kila mmoja anamfurahia mwenzie, lakini kilichofanyika pale ni Hamisa kuweka wazi kwamba anajaribu kumzuia BFF wake asilewe tena. Hapo alikuwa akimtania bwana Harmonize kwamba akilewa ni miongoni mwa watu ambao wanazungumza sana, wanazungumza maneno mengi mno, wanaweka vitu vingi hadharani ambavyo kwa namna moja ama nyingine huenda hata mengine hayakutakiwa kuwa wazi kiasi hicho. Sasa moja kati ya kitu ambacho Harmonize amekisisitiza kwenye ujumbe wake ni aina ya changamoto ambazo amewahi kuzipitia. Ni kweli kapitia changamoto nyingi, na hii imenifanya hata mimi mwenyewe mtangazaji na nimejifunza kitu ambacho naamini hata wewe ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV unaweza ukajifunza kitu kupitia hili. Kwamba mimi binafsi nimejifunza mengi sana kupitia changamoto ambazo nazipitia, lakini hata ambazo wanazipitia watu wengine kama hizi ambazo wanazipitia Harmonize mwenyewe pia ni sehemu ya sisi kujifunza. Lakini katika changamoto zote hizo inabidi tugundue kitu kimoja, kwamba si sahihi kabisa kutamka neno ama kuweka maneno kama vile maisha yangu hayana hata chembe ya unafuu, ama kwamba maisha yangu hayana namna yanaweza kawa yanatamanika, ili hali kuna wengine wengi kabisa wanatamani kuwa na uhai na afya kama ulionayo. So changamoto ni sawa na mafuta ambayo hata ukipaka mara ya kwanza ama hata akikumwagikia, we kubali tu ya kumwagikia, kwa sababu yatakapokuja kukumwagikia mengine yatateleza. Hakuna changamoto yoyote ambayo huwa inadumu, hakuna changamoto yoyote ambayo inaweza ikakaa milele, kwa sababu changamoto moja inapokuja, nyingine itakapokuja itazidi kukuimarisha tu, na ni kama mafuta, kama nilivyokutolea mfano kwamba yatatereza tu, hayatofikia hatua ya kukuumiza kama ilivyokuumiza changamoto ya awali. So hii nikaona ni moja kati ya kitu ambacho tunatakiwa kushirikiana, lakini pia tukirejea kwenye mada halisi, nadhani tunastahili kumpongeza sana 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 bwana Harmonize. Ni moja kati ya kitu ambacho kinaonyesha kiwango kikubwa cha ukuaji kwa upande wake. Inaonyesha dhahiri kabisa kwamba sasa katika ulimwengu wa kufikiri yeye mwenyewe amebadilika zaidi, tofauti na zamani, kama ambavyo hata baadhi ya mashabiki zake wanasema kwamba Harmonize ni kweli amekuwa ni moja kati ya vijana ambao wanafikiri kwa namna tofauti saizi. Ameonyesha ukuaji wa kupita kawaida kwamba si lazima ili mimi nitusue ama si lazima ili mimi niendelee basi nigombane ama niwe tofauti na wengine ambao tupo nao katika tasnia. Ni kitu hicho hicho ambacho Baba Levo na yeye alisisitiza kwamba hata Diamond Platnumz kwa sasa anapambana mno, anapigana mno kuhakikisha basi wale watu wote ambao kwa namna moja ama nyingine alikuwa na utofauti nao kumaliza. Basi huenda kupitia hili si ajabu tukishuhudia hawa watu wawili wakionekana kwenye jukwaa moja, kwa sababu Diamond Platnumz alisema anatamani kumuona hata Konde awepo Mtwara akipiga performance ndani ya Wasafi Festival. Jambo hilo hilo ambalo kipindi tunafanya mahojiano ama tunafanya interview na Konde mwenyewe, na yeye alisema inafikia hatua yeye mwenyewe pia anatamani itokee siku ama ifikie siku ambayo atasimama katika jukwaa hilo. So hawezi kupinga kwamba atakuwepo ama hatakuwepo. Sema watu nunueni tiketi, nendeni mkasapoti, mimi nitakuwepo. Kwa mnataka niseme sitokuwepo ili watu wasinunue tiketi au nionekane ni haters. Lakini kumbe yote hayo alikuwa anayazungumza akiwa kabisa ndani ya moyo wake anafahamu, anajiandaa kutoa msamaha, anajiandaa kusamehe, anajiandaa kuachilia na kuweka wazi mambo kibao ambayo kwa namna moja ama nyingine aidha yalimkumba yeye, lakini pia au labda yeye aliwafanyia watu wengine. Maana amesema mimi mwenyewe sijakamilika, so ni dhahiri kwamba hata yeye anaomba radhi kwa wale ambao kwa namna moja ama nyingine aliwakosea.
Moja kati ya kitu cha msingi kabisa ambacho binadamu wote tunaaswa, bifu hazisaidii, uadui hausaidii. Nadhani kuwa pamoja inaweza ikatusaidia kuisukuma zaidi Bongo Flava yetu na kuifanya iwe katika maeneo ambayo kwa namna moja ama nyingine kila mmoja atatamani iwe. Wewe una maoni gani juu ya msimamo na hiki ambacho Harmonize amekiweka? Tumeshuhudia kwa Diamond Platnumz, japo yeye hajawahi kuthibitisha wazi kama hivi. Baba Levo amekuwa akizungumza sana kwamba anataka kumaliza tofauti na watu wote ambao kwa namna moja ama nyingine aliwakosea ama walishindwana. Tumeona akipatana na Ommy Dimpoz, tumeona akirekebisha pia maeneo tofauti tofauti, isipokuwa kwa Alikiba kidogo ndo pamekuwa na msala. Lakini so huenda kupitia hiki ambacho yeye mwenyewe Harmonize amesema amesamee, basi yawezekana amemsamehe mpaka kakake Diamond Platnumz. Maoni yako ni muhimu zaidi, acha kwa ulimwengu wa comment hapo chini. Lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV. Kama bado huja subscribe, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe kisha gusa alama ya kengele itakayokujia. Lakini pia unaweza ukashare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Instagram na Facebook page yetu ni Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.